Okana mwanangu, umerudi?
Sauda. Sauda.
Unaweza kutueleza mimi na familia yangu umefuata nini nyumbani kwangu baada ya yote yaliyotokea?
Utaniambia nini wewe fukara wa kutupwa? Hivi bado una sauti? Ha? Yaani mimi humu ndani naona wote nyinyi kama mbwa. Yaani angalau mtu mmoja tu ambaye ni Zena anaweza akanikoromea, na kwa sababu yeye ndo tajiri kati ya maskini wote mliokusanyika humu ndani.
Vyovyote vile unavyotaka kutuita, mimi nahitaji kujua kitu kimoja tu. Umefuata nini hapa? Ha? Wakati kama talaka yako tayari nimeshakupatia na kila mtu ameshajua maisha yake.
Ni kweli umenipa talaka, ila kuna kitu kimoja cha muhimu ambacho bado hujanipatia.
Wewe kichaa nini? Talaka unayo, uhuru pia unao. Sasa kuna kitu gani kingine ambacho unahitaji kutoka kwangu?
Tatizo lako Mr. Okana, unapenda sana kupanic. Hebu relax, shusha pumzi, maana habari niliyokuletea ni nzito kidogo, inaweza ikakufanya uzimie, na mimi sina ratiba ya kuishi na mzee aliyepooza.
Oh, karibu sana kiongozi wangu. Karibu kwenye kilinge kidogo cha mtumishi kama mimi, mtumishi wenu mtiifu. Kikweli sikutegemea kupata baraka hizi leo.
Waweza kutulia sasa. Mazungumzo yetu hayahitaji michakato ya miguu, bali yanahitaji roho kusikiliza. Mzidole, naamini unaikumbuka misingi ya leseni yako hiyo iliyokabidhiwa ya kufanya utabibu na uganga katika ardhi hii.
Uzinda ni wankulu. Naikumbuka vyema kiongozi wangu. Ni utu, uponyaji na heshima. Huo ndio mwongozo wetu.
Vizuri sana kama unaikumbuka. Lakini swali langu ni moja tu. Kwa nini unakwenda kinyume na misingi hiyo? Na kwa nini umegeuza kilinge hiki kuwa ni soko la vifo na dhuluma?
Hapana kiongozi wangu. Mimi sijaenda kinyume na utaratibu wetu. Ni mteja tu alikuja na akahitaji huduma, na mimi nikasema nimhudumie kama vile nyie mlivyonifundisha. Sijakosea kufanya hilo.
Kwani hujui kusoma nyakati za mtu? Unamaanisha hujui kupima nyakati ya haki na unyanyasaji? Wewe umekuwa ni wa kutetea wabaya na kudhulumu asiyekuwa na hatia, eti kwa kigezo cha wateja. Ina maana wewe ni wa kujali fedha kuliko utu? Haki na uponyaji wa ukweli uko wapi? Naona umesahau nguvu tulizokupa ni kutetea watu pamoja na uhai wao na sio kuwatishia amani. Sasa basi, nimekuja hapa kwa ajili ya kukufutia leseni yako.
Samahani.
Habari za saizi kaka?
Salama tu. Vipi? Mbona kama taswira yako inaanza kupotea ghafla? Hivi tulikutana wapi vile kaka?
Kwa majina naitwa Nini Nasoro. Ni mwanaume ambaye ninayempenda sana Nurati. Lakini kwa sasa nimeweza kuipoteza nafasi hiyo kwake. Na hii ni kwa sababu moyo wa Nurati ameamua kukabidhi wewe Nilo.
Oh. Sasa nimeanza kukumbuka bwana.
Kumbe wewe ndo ule uliotukuta kipindi kile maeneo fulani hivi, yaani ukiwa unaonekana una maumivu makali kwenye moyo wako kama mtu ambaye umefiwa. Nimekupata, niambie mzee wa hisia.
Sijakusimamisha hapa ili mradi unihurumie au nikumbushe maumivu ambayo ninayopitia, ila nimekusimamisha hapa ili mradi nikuombe kitu kimoja tu, ndugu yangu. Naomba usimuumize Nurati. Tena nakuomba kwa dhati kabisa ndugu yangu, kwa sababu nampenda sana Nurati, na kwa sababu mimi nampenda Nurati, hivyo sitamani hata siku moja kumuona akiwa na maumivu ya usaliti. Na kwa vile sasa hivi nafasi hiyo unayo wewe, ndio maana najishusha. Tafadhali usije ukamsaliti Nurati.
Wow. Yaani una ushauri mzuri sana wa kimahaba kaka, na nikuahidi kitu kimoja tu, mimi yule mwanamke sitokuja kumuumiza, na kwa heshima ya upendo wako kwake, yani nakuahidi nitamuoa kabisa. Kama ni kumchiti, basi nitamchiti akiwa mke wangu rasmi. Kaka, yani nikwambie kitu kimoja tu, mimi bila kubadili ladha ya wanawake mtaani sitoboi maisha haya, yani kabisa sitoboi.
Nurati, kwa nini umejiingiza kwenye mtego? Huyu mwanaume hakupendi, ana matamanio tu na wewe. Kwa nini unashindwa hata kuliona hili? Nurati, hebu rudi kwa mwanaume ambaye ninayekupenda, ninayekuthamini. Ah. Kweli.
Hapana mkuu, tafadhali naomba msinifutie leseni yangu ya utabibu. Nawaahidi kufanya mema siku zote na nitawatumikia wanadamu kwa kuwatendea wema, wala sitothubutu kufanya hata chembe ya ubaya. Tafadhali naomba msinifanyie hilo. Mimi ni kijana wenu mtiifu na kuahidi sitorudia tena hili kosa.
Nilikueleza lakini ukawa mkaidi, mpaka ikafikia hatua kuchukua maisha ya binadamu asiyekuwa na hatia. Na mbaya zaidi, umemwadhibu mtu ambaye anapambania haki, na sasa unaomba msamaha kweli?
Kiongozi, wala sijajisahau, lakini ni tamaa tu za kibinadamu. Unajua changamoto zilizopo katika kazi yetu ya utabibu. Ukipata chochote kitu kama hicho, unaweza ukajikuta unatoka kabisa nje ya misingi ya kazi. Lakini mimi sikukusudia kufanya hilo na sikujua kuwa nawakosea nyinyi. Tafadhali hebu niangalieni basi kwa jicho la pili, huenda nitajirekebisha katika hili. Msinihukumu kiasi hicho kufuta leseni yangu ya utabibu. Mtakuwa mmenishusha mimi jamani. Wembwa nani hakanda unatina.
Nakupa nafasi ya mwisho.
Asante. Asante sana kiongozi wangu. Na kuahidi nitakuwa mwema siku zote na nitatenda wanadamu na nitawapa kile ambacho kinahitajika. Nitapita kwenye ile ile misingi ambayo nyinyi mmenilea siku zote. Nitafanya wema siku zote. Narudi katika misingi ya Mzidole, wewe Zidole. Na kuahidi nitalitumikia vyema jina letu na ukoo wetu kupata sifa na kurudi katika sifa tukufu. Nashukuru sana kwa hilo kiongozi wangu. Uzinda. Uzinda ni wankulu. Wembwa nani hakanda unatina. Unaditi hambwa mbona nkutatubwanda mwana hapo nani haditi hapo kao. Unambwa la habwa. Udindi.
Yaani mimi nikazani huko ulipokuwa unakimbizia hizo mali umeshinda. Kumbe umerudi hapa ukiwa umeshikisha barua ya talaka mkononi. Maskini ya Mungu.
We mwanamke, unaongea nini wewe? Hivi unawezaje kujihusisha na mambo yasiyokuhusu?
Kama nani wewe humu ndani?
Nahisi ukichaa kukosa mali unakopanda kichwani sasa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hunijui mimi ni nani katika damu ya familia hii?
Hainihusu na wala sina haja ya kujua. Kitu pekee ambacho nachohitaji kukijua ni kilichonileta hapa.
Okay. Sawa Bi Sailata. Ongea kilichokuleta kisha unyanyuke uondoke, kwa sababu hatuwezi kukaa na mtalakiwa hapa.
Ndio. Sema kilichokuleta kisha uondoke zako. Maana huu sio uwanja wa michezo tena Sailata.
Nimekuja kuchukua nguo zangu na sitaacha hata uzi mmoja katika nyumba hii ambayo mnaishi maskini.
Sailata, ishia hapo hapo, usije kukanyaga kuingia chumbani kwa baba yangu.
Wewe yatima, mtoto wa mjinga, mtoto wa mwanamke mjinga, hebu usiniletee nuksi zako hapa. Niache nikachukue nguo zangu.
Sailata, naomba siku nyingine usije ukajaribu kunyanyua ulimi wako uliojaa laana kumtukana mama yangu. Na ukijaribu kurudia tena, nitaukata ulimi wako kwa msumeno.
Wewe unapata wapi jeuri ya kunijibu mimi hivyo? Au ni kwa sababu ya hivi vimali ambavyo umeandikishwa ndio vinakufanya unajiona Mungu mtu hapa eh?
Labda tu nikwambie kitu ambacho kijui. Nilikuwa mtumwa wako kwa sababu tu ya heshima baba yangu. Na kuhusu mali, mimi nilikuwa najua toka muda niliandikishwa mimi. Tangu mamangu afariki, baba aliniandikisha mali zote zile. Kwa hiyo kuhusu kukufukuza, ningesha kufukuza toka muda kama mbwa. Lakini nilikuheshimu tu kwa ajili ya baba yangu. Lakini sasa hivi hauna heshima hiyo tena Sailata.
Habari za saizi mdogo wangu?
Salama tu, kwema.
Kwema, namshukuru Mungu. Samahani sana mdogo wangu, na uniwie radhi kwa kukusimamisha, lakini unaonekana moyo wako mzito sana. Je, unaweza kunipa muda kidogo tukazungumza?
Mimi mawazo ni sehemu ya maisha yangu kwa sasa hivi, lakini sidhani hayo mazungumzo kama yatafua dafu mbele ya matatizo niliyokuwa nayo.
Mdogo wangu, Yesu hatizami ulipotoka, bali anatizama unapoelekea. Maana upendo wako ni mkuu kuliko kosa lolote lile ambalo ulishawahi kulifanya. Na ukimfungulia mlango wa moyo wako leo, hakika atageuza huzuni yako kuwa furaha na kukupa amani ambayo dunia haiwezi kutoa. Je, uko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo?
Nimechoka, nimechoka sana. Nimejaribu kila njia, lakini giza linaongezeka tu. Unadhani huyo Yesu anaweza kunipokea mimi na dhambi zangu nilizonazo? Mimi naishi maisha ambayo hata shetani mwenyewe ananiogopa. Nisikize dada yangu, unaweza kuondoka tu. Mimi sina nafasi tena kwenye upendo wa Yesu.
Twende leo kanisani kwetu, maana kuna ibada katikati ya juma. Ni vyema ukaanza safari yako ya imani pale palipo na nuru.
Nimesema hivi, ishia hapo hapo. Una haki hauna uhalali wowote ule wa kukanyaga katika nyumba yetu. Na kuhusu hivyo vitu vyako, subiri nikakuletee.
Sailata, kipo wapi leo? Si ndio wewe uliyejifanya Mungu mtu hapa ndani? Na wewe ndiye uliokuwa unajitapa kila kitu hapa ndani ni cha kwako.
Unikome mama. Nitakufanyia kitu ambacho haujawahi kufanyiwa.
Niliwahi kukuambia lakini zaidi ya mara tatu, na leo narudia tena. Unapotega mitego yako, angalia sana, usije ukajitega mwenyewe. Angalia sasa, mitego uliyotega imekufunga mwenyewe shingoni mwako. Huna chako, huna mume na wala hauna pa kwenda.
Mama, naamini kwamba mlango uliotumia siku ya kwanza kuingia katika nyumba hii, basi hivyo hivyo utumie kutoka katika nyumba hii.
Karibu sana. Karibu katika uwanda wa haki na uzima, mahali ambapo giza haina nafasi mbele ya nuru.
Bwana mtaalamu, hebu mimi naomba tuelewane jambo moja. Bwana, sisi tumekuja hapa tusifiche fiche. Sisi tumekuja hapa, ishu nzima ni mpango wa Sauda. Tunaona kila siku sisi tunaisha, tunaangamia, tunateketea. Hakuna faida yoyote tunayopata. Kwa sababu hata tukisema tuhangaike na Sauda, hatujui tukifa sisi tutapata msaada gani huko sehemu nyingine. Sisi kuanzia leo tunataka tuachane na mpango wa kuingilia masuala ya Sauda. Kwa sababu tumepoteza jembe letu Jabali kwa sababu ya msaada. Msaada ambao hatujui mbele tutapata faida gani. Bro, sea never dry. Bahari haikauki kamwe, lakini hii bahari imekauka. Tumeshindwa, tunaishia hapa father. Hii mwisho, tena mwisho kabisa kama Dully Sykes.
Kwa nini mnataka kukata tamaa mapema namna hii wakati alfajiri inakaribia kuchomoza?
Jamani, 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 jamani. Mtaalamu, sisi wenzako tumechoka, tumekoma kabisa kumsaidia Sauda. Hatutaki tena. Tumeshuhudia wenyewe kabisa kwa macho yetu mawili nguvu ya giza ilivyofanya kazi. Na gharama ya safari hii ni uhai wetu sisi, na sisi tunatamani kuishi, hatutaki kufa kabisa.
Sikilizeni kwa makini. Kwa sasa kila kitu kipo vizuri, na zile nguvu ya giza ambayo ilikuwa imemshikilia Sauda kwa sasa imeanza kusambaratika. Nadhani kwa sasa haki imekwisha anza kupatikana. Kitu pekee kilichobaki kwa sasa ni hatua moja tu ya kishujaa. Hivyo tahitaji muwe tayari kuitoa roho ya Sauda kifungoni ili apate kuishi kwa amani milele.
Lakini mtaalamu, kifo hivi hatutoangamia kweli? Baba, tusije tukaacha ndala.
Hakuna kufa kwa sasa. Hiyo ni ahadi na waahidi. Tena na pia kwa amana ya kilinge hichi, hakuna kufa. Haki imesimama kwa sasa na giza linatetemeka. Mkiniacha kwa leo, roho ya Sauda itabaki kitangatanga milele na damu yake itakuwa juu yenu. Lakini endapo mtashirikiana nami, tutaikomboa roho ya Sauda na kuifanya ipumzike kwa amani. Je, mpo tayari kuwa mashujaa wa Sauda kwa mara ya mwisho?
Sawa, sisi tumekubali. Lakini lini tutakwenda kuikomboa hiyo roho? Maana nafsi ya uoga isizidi kututawala.
Kuhusu kuikomboa roho ya Sauda, tunaenda kwa sasa, wala hatupotezi muda. Hivyo tuondokeni.
Sikiza bwana. Nikifa msinizike Dar, mkanizike Mbeya. Mchange mwezavyo kizigo. Nikifia huko nako kwenda, chuma itoke hapa ikazikwe. Msinizike makaburi ya huku, kesho wanafukua. Mkanizike nyumbani. Sio kesho na kesho kutwa watu wanataka kujenga magorofa, kaburi langu halina thamani. Nikidedi kwenye issue, chuma inaenda Mbeya. Mkiferi mdogo mdogo mpaka Mbeya, mtapita Morogoro, Iringa, mnaenda mnaishusha chuma Mbeya. Msinizike Dar, kizigo. Sitaki kuzikwa Dar, nazikwa Mbeya, Tukuyu. Umenielewa?
Mbona mapema sana umesahau maneno ya shujaa? Nadhani kila mara alikuwa anakuambia zima wifi, washa data. Basi zingatia hilo.
Linda mweza yoyo kolimba mwaka lombai zato inawenga mkiti ya mbwa wakenebwa lolo akenda kenda wilo eza Sauda mtemba mpana wenga udindi walile lombwa liwana mtito ingawena naweza kimba payu ugawea walolwa kimbe mnawana mtindi ya watebwa unazolwalana.
Karibuni sana Kilingeni, karibuni. Naona harufu mbaya ya mji imewashinda na imewachosha, lakini pia naiona harufu ya ushindi imewakimbia na kuwashinda.
Karibuni kwa King. King Mzidole, mwana wa Mazinde, unasogoja mix bayasi watu kecha wembwa nani hakanda unatina unaditi hambo mbwana kunda tubonda mwana hapo nani haditi hapo unambwela habwa udindi unambwela habwa.
Mtaalamu, tunadhalilika. Yule mtoto tuliyekuwa tukimtesa leo ndo amenifukuza kama mbwa na mali zote amekabidhiwa yeye. Okana amenipa talaka huku akiwa anacheka. Hatuna pa kwenda na hatuna kitu chochote kile mkononi mwetu.
Mtaalamu, tumekuja kwako kwa sababu tunajua uwezo wako. Naomba utusaidie kupata mali. Zena apotee kwenye ramani, Okana apoteze kila kitu.
Lele wali wa mayoka, lele wali wa mayoka, zimba rubanga na kubembereza, tazimba rubanga na kubembereza, lele wali wa mayoka.
Sasa basi, nimekuja hapa kwa ajili ya kukufutia leseni yako.
Je, utakuwa tayari kutusaidia kwenye hili? Na kama tukifanikisha, robo ya kila kitu tutakupa wewe, kuhusiana na nyumba, mifugo pamoja na pesa, na utakuwa tajiri mkubwa sana.
Habari ndugu jamaa na marafiki, asanteni sana kwa sapoti yenu toka tumeanza Mkoba wa Mama mpaka mwisho wa Mkoba wa Mama. Mko na sisi, tunafurahia uwepo wenu. Mimi kama mimi napenda kuwakaribisha kuwa kuna tamthilia mpya itakayoanza kuruka hivi karibuni kwenye channel ya Tano Plus. Usikose kuangalia hiyo tamthilia, inaitwa Siri ya Mtungi. Ni bonge moja la filamu. Unakosaje kimfano, ikiwemo na mimi nimo. Oya.
Siri, siri yo.
Siri ya mtungi baba yo.
Siri, siri yo.
Siri ya mtungi mama yo.
Ina mambo mengi siri. Wende kwenye siri, siri yo.
Siri ya mtungi mama. Sauda. Sauda. Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.